Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia afya njema na wagonjwa wote Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie shifa na waponeshe maradhi yao, na mamaiti zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu na wajalie kauli thabiti, pamoja na sisi ajalie husnul khatima, amin. Biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala, ikiwa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, maulama mbalimbali walikuwa wakitukumbusha na kutusomesha na kutunasihi katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na miongoni mwa maandalizi hayo walikuwa wakituambia tuanze kujiandaa na kuleta istighfar na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kuacha maasi, ni mwezi wa kujikita kujifunza na takwa, yani ucha Mungu. Na bila shaka mcha Mungu anakuwa ni mwenye kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta toba. Biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala, katika ukumbusho wetu huu nambari 1, tutajikumbusha leo kuhusiana na tauba. Vipi mtu anatakiwa alete tauba na vipi tauba yake itakubalika na afanye nini baada ya kutubia? Kwa sababu tupo baadhi yetu ambao tunaodhani ya kwamba tumefanya toba lakini kumbe hatujafanya toba, na tupo watu ambao tunadhani tumetubia lakini kumbe hatujatubia. Mfano hao ni wale ambao mathalan mtu alikuwa akifanya maasi au madhambi au mambo ambayo yameharamishwa na yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalan mtu alikuwa ni msengenyaji au alikuwa ni mzinifu au alikuwa ni mlevi na madhambi mengine alikuwa akiyafanya, akitokana watu, akiwaudhi majirani zake. Lakini kwa kuwa umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anasema Ramadhani inakuja sasa hivi, nataka niache mambo yangu. Kama mtu uzinzi anaacha, ulevi anaacha, utokanaji anaacha, akiwa anajiandaa na kutubia katika madhambi yale. Tume Mwenyezi Mungu atukubalie madhambi yetu, atujalie tuache mambo yote yaliyoharamishwa, atujalie tuwe waja wema. Lakini mtu anayafanya haya, lakini moyoni mwake anasema ikimaliza tu Ramadhani, kama ulevi wangu nitaendelea, kama uzinzi wangu nitaendelea. Anafanya hayo, ama kutubia kwake anatubia kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pekee, lakini ndani ya moyo wake hana ile nia kwamba anaacha moja kwa moja lillahi. Huyu mtu inakuwa haja tubia haswa inapotakikana. Huyu mtu anahesabika kama kajipa likizo ya mambo yake. Kwa hiyo kujipa likizo katika maasi haitakikani, isipokuwa kinachotakiwa ni kuacha maasi moja kwa moja. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kabla hatujajihesabu kwamba tumetubia, lazima tukumbushane namna gani ya kutubia, namna gani ya kubadilisha nia zetu sasa, kuacha maasi, kisha tuingie katika tauba na tuingie katika Ramadhani, ilhali tukautafute ule ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu ametuambia la'allakum tattaqun. Lengo la kufunga ni kuwa wacha Mungu. Ili tuweze kuupata ucha Mungu, jambo la kwanza unatakiwa uache maasi na utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uazimie kutokuwa mbaya tena au kutoingia katika maasi. Ukija katika kitabu cha Riyadhus Salihin katika mlango wa pili, Imamu Nawawi ameelezea Babu tauba, mlango unaoelezea kutubia. Na akasema qala alulama, wamesema maulama, at-tauba, kutubia, wajibatu min kulli dhambi, ni wajibu, ni jambo la lazima katika kila dhambi unayoifanya, ima dhambi hiyo ikawa ni kubwa ama ikawa ni ndogo, ikawa ya kusudi au bila kukusudia, ikawa ya dhahiri au ikawa ya siri, ya kujua au kutojua, dhambi hiyo ni wajibu kuitubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna dhambi ndogo mbele ya Allah wala hakuna dhambi kubwa, isipokuwa dhambi zote zitamuingiza mtu katika sehemu mbaya. Tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi. Kisha akasema fa in kanat al-ma'siya baina al-'abdi wa baina Allah, ikiwa mtu amefanya madhambi na makosa na maasi, yale maasi ikawa ni baina yake yeye na baina ya Allah, yani maasi kama hayo, mfano mtu ameacha swala, ameacha kufunga, yale maamrisho ya Allah mtu akayafanya. Sheikh anasema fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala, ikiwa madhambi hayo ni maasi hayo ni baina ya mja na Mola wake, la ta'liqu bihaqqi adami, wala madhambi hayo hayahusiani wala hayafungamani pamoja na haki za mwanadamu. Falaha thalathatu shurut, basi pana mambo matatu ya kutubia. Kuna makosa yanakuwa ni baina ya mtu na mtu, umemtoka na mtu, umemwibia mtu, umempiga mtu, umemjeruhi mtu, umemdhulumu mtu. Haya ni makosa ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Halafu kuna makosa baina ya mja na Mola wake, amechelewa kuswali, hakufunga, ameacha swala moja kwa moja na mifano mingineyo ya ibada. Kwa hiyo Sheikh anasema ikiwa hilo kosa ulilofanya ni baina yako wewe mja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sharti tatu unatakiwa uzitimize sharti hizo, ndipo ukishazitimiza sharti hizo ndio tauba yako inakuwa Allah anaikubali. Ahaduha, sharti la kwanza, an yaqala anil ma'siya, kwanza ajing'oe, ajitoe, ajiepushe, akae mbali na hayo maasiya. Kama ulikuwa ni mzinzi, ujitoe katika uzinifu. Lakini vile vile kama ulikuwa mlevi, ujitoe katika ule ulevi na madhambi yote, kwanza ujitoe pale. Isiwe unasema mimi nishaacha ulevi, lakini bado moyoni mwako ile nia kwamba sasa hivi Ramadhani tu, lakini ikimaliza Ramadhani nitaendelea. Kwa unawaaga rafiki zako bana, tutaonana sikukuu, hapo unakuwa bado wewe upo katika kutubia. Ama jambo la pili, athani, jambo la pili, ayunadimu ala fi'liha, anatakiwa ajute kwa kule kufanya kwake. Mathalan, wewe kama ulikuwa unafanya yale madhambi, basi umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, ujutie kwa nini umefanya madhambi yale, umlilie Allah, umwombe msamaha na ujute kwa kufanya makosa yako yale. Wathalithu, jambo la tatu, an yazim alla yaudu ilaiha abada, na uwazimie kutorejea tena kufanya maasi yako yale milele abada. Lakini vile vile maulama wanatuambia kwamba mtu ikiwa vile vyanzo vilivyomfanya yeye akafanya yale maasi, mathalan mtu alizini, kilichomfanya azini ni nini? Pengine rafiki zake walimshawishi, basi marafiki wale anatakiwa ajiepushe nao mbali. Jambo la kwanza, marafiki wale awafikishie dawa, awape maneno mazuri, awalinganie. Ikiwa hawatataka kusikia kauli yake, basi awaepuke na akae nao mbali, awahame, sio kama asizungumze nao, bali ajiepushe nao ili wasije wakamshawishi.
Ama tunatazama vile vile kipi kilichomfanya yeye asababisha azini, labda ni kule kuangalia picha za ngono au jambo fulani, kuwa pengine mwanamke fulani anamshawishi, basi anatakiwa akae naye au akae navyo mbali vile vishawishi vinavyopelekea yeye kuingia katika maasi. Kwa hiyo hizi ni sharti tatu za mtu ambaye anataka kutubia. Jambo la kwanza, ajitoe katika yale maasi. Jambo la pili, ajutie kwa kufanya kwake yale maasi, alia muombe Allah msamaha. Na jambo la tatu, aazimie na atie nia ya kwamba hatokuja kurejea tena kufanya kosa lile milele na milele. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, Sheikh akasema fa in faqada ahadu thalitha, endapo kitakosekana kimoja tu katika hayo mambo matatu, lam tasihhu taubatuhu, haitasihi tauba yake mtu huyo. Yani mathalan mtu akawa ametubia, amelia kwa Allah, mathalan kwa mfano kama Ramadhani tunaona watu, mtu anaswali swala za usiku, analia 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 na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikawa akajitoa katika yale maasi. Maana mara nyingi katika Ramadhani tunakuwa hatufanyi wala hatuendi katika zile sehemu za ushawishi, mtu haendi baa, mtu haendi katika madanguro, anakuwa anajitenga na haya, lakini moyoni mwake hakuazimia kwamba mimi naacha moja kwa moja. Ikawa imekosekana hiyo tu, basi Sheikh anasema toba yake haitakubalika. Kwa hiyo ili toba zetu zikubalike na Mwenyezi Mungu azikubali toba zetu, tufanye masharti hayo matatu biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba nifikie hapo. Biidhnillah tutakuja kuelezea upande wa pili ya mtu kujisafisha baina yake yeye ama makosa baina yake yeye na binadamu mwenzake ama na viumbe wenzake. Tutosheke na hapa. Tuwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akhikum fi din Ahmad Albafum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Karim, Ramadan Mubarak.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP.